Mheshimiwa mgombea wetu unayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi wilaya jimbo hili la Tunduma, mimi mwenyewe kabla sijaanza kuongea na wanachama wetu hawa, nikupe pongezi kwa kinyang'anyiro ulichokipitia na kazi ilikuwa nzito, lakini nadhani umetoboa. Kwa hiyo nikupe hongera kubwa sana. Lakini katika jimbo letu la Tunduma tulikuwa na wagombea watano. Kwa hiyo maana yake tulikuwa na makundi mangapi? Na leo tumepata mgombea, imebaki kundi ngapi? Ambalo ni kundi la Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo niwaombe wagombea wote waliokuwa wamegombea na David Elias Silinde pamoja na wafuasi wake, yale malumbano yaliyokuwa yanajitokeza yalikuwa ni wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo mtu atakayeanza malumbano saizi tutajua sio mwenzetu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tuungane pamoja, twende tukatafute kura za Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge na pamoja madiwani wetu 15. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na mimi nataka niseme hilo. Katika maisha sio kila jambo utafanikisha. Sisi tunaelewana? Kwa kila mmoja alikuwa na mtu anayempenda. Lakini chama kilikuwa kinataka mgombea. Na katika wagombea wote watano tumempata mgombea ambaye ni David Elias Silinde. Piga makofi kwa David Elias Silinde. Kwa sasa hizi tunasema chama kwanza mtu, chama kwanza mtu. Kwa hiyo nikasema niliseme hilo. Kwa hiyo niwaombe wapambe wa pande zote mbili, wale waliokuwa wapambe wagombea ambao hawajabahatika na wale wapambe wagombea ambao tumepata mgombea, tuache vijineno. Si mnanielewa? Tuache vijineno. Mtu atakayeanza vijineno saizi tutamshughulikia kama mhalifu mwingine. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na mimi toka nimeingia ndani ya miaka mitatu kamati yangu ya mali haijafanya kazi. Kwa hiyo nadhani kuanzia mwezi huu wa 8 mpaka mwezi wa 10 mkinichokoza kamati ya maadili itafanya kazi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na nitakuwa mkali kama pilipili. Kwa hiyo nikasema niwaambie ndugu zangu, hapa tunaangalia ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Na niwaombe kwenye kata zote 15 kupitia hadhara hii, mimi na katibu wangu na wajumbe wa kamati ya siasa tutapita kuvunja makundi. Lakini naomba tuanze kuyavunja makundi leo. Kata zote 15, uwe ulimpenda au kumpenda, sasa hilo ni zigo lako. Aliyekuja uwe umempenda, usiyemtaka kaja. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sijui mnanielewa?
Jambo la kwanza, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu safari hii haikuwa nyepesi. Haikuwa nyepesi. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu mkuu ambaye leo hii ametukutanisha hapa, kwa sababu bila yeye jambo hili lisingewezekana. Jambo la pili, ninawashukuru sana wana CCM jimbo la Tunduma. Sana. Nyinyi ndio mmefanya siku hii ya leo mimi niko hapa. Cha kwanza, kupiga kura za kishindo na kuwaonyesha watu kwamba wana Tunduma wanachagua maendeleo. Ninawashukuru sana kwa upendo wenu. Upendo wenu niliuona katika ukimya wenu. Mlikuwa mna jambo lenu moyoni na kwa kweli mlilitekeleza kwa vitendo. Lakini katika eneo hilo hilo la kuwashukuru wana CCM Tunduma, ninawashukuru wote walioniombea, wote walioniombea, wote, kila mmoja kwa sehemu yake. Niwathibitishie ushindi wa CCM uko salama. Upo salama. Hakuna mwananchi yoyote Atakayezuriwa kwa jambo lolote hayupo. Mnanijua mimi na hofu ya Mungu. Mnanijua mimi siwezi kumzuru mwananchi yoyote. Siwezi, sijawahi, sitawahi, hata kuwaza sijawahi. Nasema hivi, wote waliofanya yote nimewasamehe mbele ya Mwenyezi Mungu. Nimewasamehe. Nimewasamehe. Ni kazi sana kuichafua sabuni. Nani anaweza kuichafua sabuni? Kadri unavyoichafua ndivyo inavyozidi kufanyaje? Kukusafisha wewe ama kung'aa. Dhahabu haiwezi kuwa dhahabu bila kupita kwenye moto mkali. Vita iliyopita ilikuwa ni vita ya hatima. Mwenye hatima anabeba vita kubwa kuliko mtu wa kawaida. Nililiona hilo, ilikuwa ni vita ya kiimani. Tulifunga, tukamkabidhi Mungu, Mungu ameimaliza vita ile. Niwaombe wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi tuliogombea pamoja. Tulipogombea tulikuwa tunashindana kwa sera, na mnapogombea lazima apatikane mshindi mmoja. Nawaomba tuungane, tufanye kazi. Natambua kwenye kushindwa kuna maumivu, si ndio jamani? Yapo, lakini ya maumivu hayapaswi kudumu, kwa sababu wote tulikuwa na lengo la kuleta ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Sasa huu ni wakati wetu kuonyesha umma na Watanzania kwamba Tunduma tuko imara, tuko wamoja na tutashinda kwa kishindo. Na mwisho niwaombee kwa Mwenyezi Mungu awabariki sana.